Mambo vipi mtazamaji wa Crown Media? Hatimaye tumeshuhudia mchezo bora kabisa, mchezo mzuri ambao pengine umevuta taswira mpya kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu, na tunavyozungumza sasa hivi tayari ratiba imeshatoka kuelekea msimu mpya, huku klabu ya Simba Sports Club mchezo wake wa kwanza utachezwa siku ya tarehe 18 mwezi wa 8 katika uwanja mpya wa KMC Complex dhidi ya Tabora United, na Young Africans watacheza siku ya tarehe 29 baada ya kucheza michezo yao miwili ya hatua ya awali ya klabu bingwa hapa Afrika. Niko na mbunifu ambaye amezua gumzo sana. Unajua kwamba mara nyingi jezi za Simba zilikuwa zikitoka maneno yanakuwa mengi, lakini safari hii kijana wa Kitanzania ameaminiwa na kufanya makubwa. Niliwahi kusema kwamba tutakuja kumtembelea na kupata madini mengi sana, na leo hatimaye siku hiyo tumeipata. Mambo vipi?
Ah, salama kaka.
Unyama, pole kwa matokeo.
Alhamdulillah. Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndo mpira huo.
Umeonaje mechi ya jana?
Ah, mechi ilikuwa nzuri kutokana na kwamba ni timu ambayo ndo kwanza imeweza kuorganize squad mpya.
Ndio.
Usajili ni mwingi, wachezaji ni wengi wageni, hawajazoeana. Kwa hiyo kwa wao kuperform kwenda toe to toe na timu ambayo ina experience ya miaka 3, miaka 4 kwa pamoja, nafikiri ni positive looking forward to the season that's coming.
Hii imekushangaza kiasi gani kuona mashabiki jana hawajalalamika? Wengi wao wamesifia, wameamini kwamba it's going process na watakuwa na kikosi bora cha ushindani.
Na inaonyesha ni kwa namna gani sio tu mpira wetu kukua kwenye in terms of playing of football style ambayo tunaicheza kama Tanzania, lakini imeanza kuwaingia ile elimu ya soka kwamba football ni process.
Ndio.
Yaani huwezi kuamka leo ukaassemble kikosi then ukaenda kuperform. Kwa hiyo mashabiki wameanza kuelewa kwamba mpira unachukua muda ili timu iweze kuwa bora.
Binafsi shining jezi za Simba Sports Club, tuambie mauzo yake so far zinauzika kwa kiasi gani, na tunajua ziko aina tatu, blue, nyeupe na nyekundu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mpaka sasa hivi mauzo, ipi jezi ambayo ilitembea sana?
Ah, nafikiri kwa research na watu wanavyoniuliza ni jezi nyeupe.
Jezi nyeupe.
Jezi nyeupe imeonekana kwamba imecreate demand kubwa. Sasa sijui kwa nini, lakini nafikiri hata fabric yake ambayo imetumika na style yake ya ubunifu ambayo tuliweza kuibuni, at least imeweza kuleta uniqueness kwenye soko ambalo so kwa zile bidhaa ambazo wamekuwa wakizizoea mara kwa mara.
Lakini hii nafasi ya kubuni jezi za Simba Sports Club kipindi mnashirikiana na Sunderland, nani alimtafuta mwenzake na binafsi ulipokeaje hii tenda na umejisikiaje kushiriki moja kwa moja pamoja na crew yako nzima kuhakikisha kwamba mnatengeneza kitu bora kwa wana Simba?
Naam. Ndio, ndio. Okay, hii nafikiri inarudi nyuma kutokana na historia yetu ya kubuni.
Ndio.
Sisi kama Afiki Designs tuna wabunifu watatu mpaka wanne ambao wamekuwa wakifanya kazi zao kama freelancers huko nyuma. Kwa hiyo kujuana na Sunderland ilikuwa mwaka 2022 mwishoni ndipo ambao alikuja contact into us kwamba bwana, jamani, nataka tufanye kazi kwa pamoja, lakini pale ilikuwa bado hatujaanza kutengeneza kampuni ya Afiki kama Afiki.
Okay.
Na kazi yetu ya kwanza ambayo tulifanya naye ilikuwa ni ya Taifa Stars.
Okay.
Lakini kwenye Taifa Stars aliweza kutupa phase 2 ya mazoezi na jezi za kusafiria. Zile jezi rasmi nafikiri tayari kulikuwa kuna mtu mwingine alibuni, na sisi kama Afiki tukafanya ile kazi na ikaleta positive impact. Ikaja yale maneno kwamba mbona hizi jezi zimekuwa ni tofauti sana.
Kali. Jezi mimi nilizipenda sana zile jezi. Zilikuwa kali sana.
Kwa hiyo sisi pale ndo tuliweza kuleta ile imani yake kwetu kwamba wanaweza akatupa kazi kubwa kama ya Simba Sports. Kwa baada ya kuonyesha ile impact, Tanzania ikaenda kushiriki michuano ya AFCON, akarudi then akaleta hiyo proposal, lakini hakuleta kwamba bwana jamani, nataka nifanye kazi na nyie kama Simba, nataka niwaingize kwenye kinyang'anyiro, kuna wabunifu wengine, then kama kazi yenu itakuwa ni bora tutaenda nayo.
Lakini hii kazi ya kubuni jezi za Simba tunaweza kuihesabia kati ya moja ya kazi zenu kubwa na bora, tofauti na zingine ambazo mmewahi kuzifanya.
Mpaka sasa ndio kazi kubwa ambayo tumeshawahi kuifanya in terms ya merchandising, ya kudesign jezi za mpira.
Ndio.
Ndio kazi yetu kubwa, kwa sababu kampuni ya Afiki ina mwaka mmoja mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja wewe umefanya kazi ya Taifa Stars, wewe umefanya kazi ya Simba Sports Club.
Ndio.
Na Simba sio tu wamefanya jezi, wanakuwa ndio official outfitter wao Wa kila kitu in terms of mavazi ya kocha, mavazi ya mazoezi, mavazi ya fans editions ambazo zitaenda kuuzwa madukani kama merchandise zingine.
Okay.
Kwa hiyo ndo kazi kubwa ambayo tumesha kuifanya mpaka sasa hivi kama kampuni ya Afiki kwenye huo mlolongo wa kudesign jezi za timu ya mpira.
Okay, na pengine tunajua kwamba tunapoelekea katika mashindano ya kimataifa kuna kuwaga na jezi maalum.
Ndio. Ndio.
Vipi huko mmeshafika?
Paka sasa hivi tuko kwenye 90%.
90%. Na mashindano si almost bado wiki kama 3 hivi mpaka 4.
Tumeka.
Aha.
Lakini sasa nafikiri shirikisho ni tofauti na kombe ya klabu bingwa.
Yeah. Na kombe na klabu bingwa ndio.
Kwa hiyo nafikiri schedule yao iko tofauti, lakini tuko sehemu sahihi. Tuko sehemu nzuri na tumeshakabidhi baadhi ya michoro. Yako tuko bado kwenye amendments tu za corrections, bwana hiki badilisha hiki, kibadilisha hiki.
Ndio. Hii kazi ya Simba imekufungulia milango mingapi mpaka sasa na unajiona wapi baada ya kufanya kazi kubwa pamoja na wenzako ya kubuni jezi za klabu kubwa kutoka hapa Tanzania?
Lakini I think nani, mafanikio makubwa sio kwenye mlango wa pesa, ni ile awareness kwamba sasa hivi kuna uwepesi wa tunapoenda sehemu tunaweza tukapewa hiyo audience kwamba jamani, nyinyi mnafanya kitu gani, tofauti na mwanzoni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile ni inatokana na drive yetu sasa ya kupambana kama vijana wabunifu kwamba tunataka tu approach taasisi ngapi.
Ndio.
Kwa hiyo ile value ya kwamba tunaweza tukawa given audience baada ya kazi ya Simba, ile ndio thamani kubwa ambayo timu ya Simba imeweza kutufanyia sisi kama Afiki Design.
Makubaliano yako ama ya kampuni ya Afiki pamoja na Sunderland ni makubaliano ya msimu huu pekee ama ni endelevu kwamba tushuhudie ubora na uzuri wa kazi hii itakuwa ni endelevu kuelekea misimu inayofuata?
Ndio. Ndio hicho nilichosema kwamba watu wanazidi kuamini baada ya kuona results.
Ndio.
Watu hawapendi kuamini kwenye kauli ya kufikirika, bwana, nyie ni hodari. Okay, nyie ni hodari. Mmefanya nini? Kwa baada ya kufanya hichi ambacho tumekifanya leo hii, huenda tukapewa tena kazi ya kufanya msimu ujao. Mnaweza mkawa mna makubaliano ya verbal agreement?
Kwa hiyo material bado hajaanza kutengenezwa.
Hapana, hapana, hapana.
Okay, hii iko tofauti kidogo kwa Sheria Ngowi.
Za msimu ujao. Ndio.
Tuliwahi kupata nafasi ya kuzungumza naye. Yeye binafsi anasema ana material mpaka ya 2028. Hiyo inatokana kwamba tayari ana mkataba muda mrefu na klabu ya Yanga, ndio maana ameandaa, ama inakuwa ni nini? Na kwa mfano ikitokea leo hii Simba anasema tunafanya kazi ama Sunderland tutafanya kazi na Afiki mpaka 2030, mnaweza kuandaa material yenu ama graphics zenu na kila kitu kwa takriban misimu 6 7 inayoendelea?
Ndio. Tunaweza. Tuna jambo moja. Kuna jambo la taasisi, jinsi ambavyo wanataka wafanye kazi na nyie.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza kuwapa mkataba miaka 5, au kuna jambo la taasisi wakawa wanawapa project to project kutokana na results zinazopatikana. Kwa kwenye njia ya ubunifu unaweza ukaandaa hizo sequence, lakini kuna kitu kinaitwa moments throughout the season. Kuna moment inaweza katokea, kama labda wewe ni mshabiki wa, let's say mshabiki wa Man City, unakumbuka ile goli ya Aguero na QPR, ile moment sasa, yani ilikuwa dakika 93.
Ndio. 93 hiyo. 93.
Sasa ile moment huwezi ukawa umeiplan miaka 5 mpaka mwaka 2030.
Ijayo. Ni kweli.
Huenda Simba ndo akawa bingwa wa kombe la shirikisho.
Ni kweli.
Sasa hiyo lazima udescribe your moment. Sasa unaandaje michoro ambayo kwa kauli za kufikirika? Kwa sisi kama Afiki lazima tuangalie. Tunaweza tuka create designs za miaka 5 mfululizo, lakini kuna moments ambazo zitatokea. Je, zikitokea tuta disrupt hichi ambacho tulichokifanya. Kwa tunaenda time, time, time to time, phase to phase, phase to phase, kutokana na moments ambazo zitatokea.
Kazi yako inakuruhusu kufanya kazi na Yanga?
Zinaruhusu. The Afiki Designs
Yaani leo hii umeamka umeenda kufanya kazi na Yanga, umebuni jezi za Yanga kama ulivyofanya kwa Simba.
sio tu Yanga. Afiki Design hii ni design in studio au agency.
Ndio.
Taasisi yoyote ambayo inalinda values zetu, inaendana na miiko ya taasisi yetu kama Afiki Designs, tunaruhusiwa kufanya nayo kazi. Lakini kuna kitu kinaitwa utashi, kwamba unathamini mtu aliyekuthamini, kwamba leo hii hatutataka kufanya conflict of interest na klabu ya Simba kwa sababu wametupa nafasi na wametuthamini. Kwa inapokuja project ambayo tunaona kwa namna moja ama nyingine huenda ikaingiliana na interest ya klabu ya Simba, tuna inform kwamba jamani, kuna hili na hili na hili. Lakini sisi kama Afiki Designs tuna ruhusa ya kufanya kazi na taasisi yoyote, sio tu za mpira, hata mabenki, ma Marathon, ma CRDB, ma NMB, yote tunaruhusiwa kufanya nazo kazi.
Lakini tukisimamisha Afiki Design sasa hivi, mnaweza kushindana na watu wengine ambao pengine wamewatangulia na pengine wameshawahi kufanya vizuri kuliko nyinyi.
Ndio, ndio.
Yaani tuseme tukiwachukua, tukikuweka na Sheria Ngowi, tukikuweka na wabunifu wengine, mnaweza kusimama kwa kidete.
Hiyo inatokana sasa na impact ambayo umeifanya na consistency. Unajua kazi ya ubunifu ni kama labda tuseme unavyosema muziki. Unaweza kaja na hit song moja alafu ukashindwa kufanya hit song nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwa baada ya muda ndio watu wanaweza kukaa chini wakasema bwana da, kwa catalog yenu mlioifanya labda ya kipindi cha miaka 3, then tunaweza tukaweka kwenye caliber moja na mtu mwingine. Lakini kuja kucompete kutokana na hichi tulichokifanya tu za Simba, hicho ni mtu kuamua mwenyewe. Lakini sisi kama Afiki tunaamini kabisa katika longevity na consistency, kwamba tuendelee kufanya kazi zinazozidi ubora kutokana na kazi zingine ambazo tumezifanya.
Utajisikiaje kuona jezi ambazo kampuni imebuni msimu huu inabeba ubingwa?
Ndiyo, ndio. Unajisikia vizuri sana sana sana.
Maana misimu mitatu patupu.
Unajisikia, unajua jezi hazishindi ubingwa, eh?
Jezi hazishindi ubingwa, lakini pale kipindi kikombe kinanyanyuliwa kuna ubunifu umetoka Afiki Design.
Na ndo tumaini la kila mtu ambaye anafanya kazi za so sanaa tu, kazi yote, kijana yote ambaye anapambana na maisha anatamani kuleta results ambayo inaweza kuwa na mafanikio chanya kwa taasisi ambayo anaifanyia kazi. Kwa leo hii Afiki kaja ikatokea kwamba kazi yetu ya kwanza kama kampuni ya Afiki tunashinda ubingwa, then ni faraja kwetu sana, inatuongezea kitu kikubwa sana kwenye CV yetu.
Lakini binafsi kwa upande wenu, maana najua hauko peke yako, wengine kidogo ni waoga mbele ya kamera.
Ndiyo. Ndiyo.
Vijana mnajisikiaje mnapopewa imani kubwa, timu kubwa kama ya Simba kutokea kutengeneza jezi za mazoezi na traveling kites, leo hii mnatengeneza jezi tofauti home away mpaka third kits?
Ndiyo.
Vijana kama vijana, hii sifa mnaiweka katika level gani na mnajisikiaje, na hupi usia wenu kwa vijana wengine ambao wanaona ni ngumu sana kufikia malengo ambayo nyinyi mmeafikia, na pengine kwa upande wenu mnaona bado hamjafika kile kiwango ambacho mnakihitaji, lakini mtu asiwafahamu na anatamani kuwa kama nyinyi anaona mmefika malengo?
Sahihi. Kwa bahati nzuri sana, sijui kwa makampuni mengine, lakini Afiki ni kampuni ambayo imeanzishwa na watu ambao wana uzoefu individually.
Okay. Ndio.
Kuna watu wamefanya hizi kazi kwa miaka 8, miaka 10, miaka 6. Ni watu ambao wamefanya kazi kubwa ambazo huenda ukifanya research utakuja kuzifahamu. Lakini kuna level ya excitement unakuwa nayo kwa kuwa unaaminiwa na taasisi kubwa, huenda kawa ni moja ya taasisi kubwa kabisa katika bara la Afrika. Unakuwa excited kama kijana, lakini pia inakuweka kwenye engo ya pressure kwa sababu hauna room ya mistake. Unajua sisi tuko kwenye generation ile ambayo bado wale watu wanaofanya decisions ni watu wa makamo ya juu. Kwa hiyo wewe kama kijana unapokuja kufanya kazi, haufanyi tu kazi kama kampuni ya Afiki. Unabeba ile image, taswira nzima ya vijana wengine kwamba bwana, unapokosea huenda watu wengine wasiweze kuaminiwa. Kwa sisi kama Afiki tunashukuru kwanza tumeweza kuleta positive impact na imeonyesha kwamba inawezekana, kwamba kesho na kesho kutwa hatuwezi kumjudge mtu kutokana na umri wake. Tunamjudge mtu kutokana na competence yake ya kitu ambacho anakifanya. Na ukisema kwa mfano ushauri kwa vijana, ni mimi napendaga msemo, kuna mzee, kuna jamaa mmoja ambaye ni balozi sasa hivi anaitwa Togolani Mavura. Anasemaga kila mtu kwa kadri yake, kudra yake na dua zake. Kwa hiyo ni karama ambayo umepatiwa na Mwenyezi Mungu. Ni kwa namna gani unaweza kuvumilia ukawa na subra, lakini ni kwa kiasi gani unaweza ukajilimit. Kwa sababu too much is harmful. Ukifanya vya kupitiliza unaweza ukaharibu.
Sure. Taaribu. Ndio.
Na usipokuwa na subra unaweza ukaharibu mahusiano, kwa sababu unaweza ukasema bwana, mimi nina kipaji lakini sisikilizwi. Lakini kumbe kudra za Mwenyezi Mungu zinabidi zikusubirishe mpaka wakati wako ambapo anaona yeye ni unafaa kukupa hiyo nafasi.
Nikikuuliza katika kikosi cha Simba, unaona kwamba tuzo za msimu utakaomalizika bado ligi haijaanza, golikipa bora, beki bora, kiungo bora, mfungaji bora, Simba pale wananyakua ngapi?
Naam. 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 Naam.
Ili baada ya msimu nikirudi hapa nikikukumbusha kwamba ulisema kwenye hizi mtanyakua hizi na mjapata kitu.
Bwana, kuna center back yule, jina lake kidogo limeniacha, ana partner na Shemalon pale,
Karabu. Anaitwa Karabu Shamo.
Karabu Shamo.
Ndio msemaji wenu anamuita hivyo.
Karabu Shamo. Kuna Karabu Shamo na yani namuona kabisa, ni kwa sababu ile ni yani wale ma Italian center back.
Kwa hiyo beki bora hiyo anachukua. Unamuona kabisa. Amekufurahisha sana jana.
Italian center back, composure ya hali ya juu, anaweza
Kama Chiellini.
zile sasa anaweza akaread hatari kwa haraka, anaweza akatuliza bahari na nini.
Ndio.
Kwa hiyo Karabu Shamu, lakini pia typical number 10 kuna yule anaitwa Awa,
Jean Charles Ahoua.
akipick up vizuri anaweza akaja akacompete.
Kwa hiyo anahitaji kuyazoea tu mazingira.
Kuzoea tu mazingira, lakini ile ni center attacking midfielder ya kisasa kabisa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna tuzo mbili umeshazipigia debe. Beki bora, kiungo bora.
Naziona kabisa. Naziona kabisa kwangu mimi.
Lakini unauona ni msimu bora kwa Simba.
Kwa walipokuwa msimu uliopita unaweza ukawa ndo msimu bora, lakini ndio hivyo, unabidi uwe patient.
Ndio.
Nakumbuka Jurgen Klopp press conference yake ya kwanza akiwa Liverpool, anakuambia kwamba I need 4 years. Yaani simple tu, aliwaambia bwana, jamani, mimi nahitaji misimu 4 na hii timu ili niweze kushinda kile ambacho mnakitamani, kwa sababu football ni science.
Mnakihitaji. Sure.
Unapo assemble watu 16, 17 ambao hawajazoeana, wanahitaji mechi nyingi, wanahitaji kupata zile competitive games za kimataifa, za kitaifa, kutengeneza ile compatibility. Leo hii unaona Yanga wako kwenye ubora ule ni kutokana na maamuzi waliyofanya miaka 3 iliyopita.
Iliyopita.
Kwa hiyo ni wanasimba kuwa na subra, lakini watakuwa na positive results tofauti na mwaka jana walichokifanya.
Kwa kumalizia, kupitia kamera zetu za Crown Media, pengine mtu anayetaka kuwafikia Afiki Design anawafikia vipi?
Ndio.
Mnapatikana wapi na namba zenu za simu?
Okay, sisi tunapatikana, ofisi zetu ziko Dem Plaza, Makumbusho, na handle zetu za Instagram page ni afiki.design, lakini pia unaweza ukatupata katika website yetu ya afiki.tz, lakini pia kwa namba zetu za simu ni 0678781476.
Ndio. Ubaya.
Ubaya ubwela.
Sina la ziada kutoka Dem Plaza zilipo ofisi za Afiki Design. Natumai kwamba umeyasikia mengi, ila kama ndo kwanza unakutana na hii interview mwishoni mwishoni, haujachelewa. Unaweza ukadondoka YouTube kuiangalia kwa undani zaidi, lakini pia itapatikana katika mitandao yetu yote ya kijamii mjini X ambapo ni Twitter, Instagram, Facebook, TikTok. Huko kote tupo. Jina langu ni Pablo Almas na nyuma ya kamera ni Da Vinci. Mpaka wakati mwingine.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.